Furudhu tayammum khamsa, faradhi za mtu kutayammam. Katika kila kitu kuna fardhi zake, kuna shuruti zake. Sasa katika fardhi za kutayammam ni tano. Mtu katika fardhi za kutayammam lazima afanye mambo matano. Al-awwal, ya kwanza naklu turab, ya kwanza ni kuchota, yani ule mchanga uchote au pige, yani atayamam nao, yani autoe chini, yani ile kunakli. Na haitoshi mtu mfano yuko msituni ama yuko katika barabarani, yani mara kuna vumbi limetoka, akaeka hivi mikono, yani kujizuia na ile vumbi, mara likampiga kwa uso, ikampata pata kwa mikono, akapiga hivi, tayari tayammum imeshakamilika. Hiyo hairuhusiki. Lazima ufanye nakli, utoe mchanga uinue, ili kama utaosha uso, utafuta nao uso na mkono. Na ya pili katika faradhi za kutayammam, muallif anasema ania, ni nia, kuweka nia kwa mimi nachukua mchanga na tayammam nao. Na nia tujue ni nia mahali pake, mahalwa alqalb, ni moyoni, yani wewe mwenyewe unatia nia moyoni. Watalaffudhu biha sunna, na kuitaja ile nia ni sunna. Kuitaja ile nia kama mfano wanasema nawaitu usalli arba rakaat lidhur lillahi ta'ala, kisha kusema ile Allahu akbar, unatia nia kwa moyo wako unaswali. Kuitaja ni sunna, manake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alikuja kwa Aisha radhiallahu anha akamuuliza, hal indak shay, yani nyumbani kuna chakula ama kuna kitu hapo nyumbani? Sema hakuna kitu. Akasema fa inni saim, mimi basi nimefunga. Ametia nia, yani yufunga, ameitalaffadh, ameitaja kwa ndo sunna, kuitaja ni sunna. Wa mashul wajhi, na katika fardhi za kutayammum ya tatu ni mtu kufuta uso, yani anachukua mchanga afute, agonge, afute nao kwa uso. Na ya tano, ya nne ni mashul yadaini ila almirfaqain, ni kufuta mikono miwili mpaka kwenye hivi visukusuku vya mkono. Yani mtu ataanza hapa kutayamam, amepiga hivi, anaanza kutayamam, anakuja mpaka huku, kisha anazunguka na hapa anatayamam, kisha anakuja anamalizia kutayamam hivyo hivyo. Unafuta mikono miwili mpaka kwenye visukusuku, yani kama udhu mpaka hapa. Na ya tano atartibu baina almashatain, ni tartibu baina, yani kufata ile mpangilio ambao kwamba umewekwa hapa, yani uanze na uso kisha uje kwa mkono. Si ati mtu anaanza kwa mkono kisha anakuja kwa uso, kama vile katika udhu na katika swala, mtu aweza akaanza tayari akaswali Allahu akbar, ghairi almaghdubi alayhim waladhdallin, amin, bismillahir rahmanir rahim, yani kuchanganya changanya, kuboronga boronga, hiyo hairuhusiki. Lazima ufate zile taratibu ambazo kwamba zimewekwa.